To my channel. And also press this bell icon.
Bana sawa, wanasema Young Africans kufanya vibaya, mnyama Simba anahusika, kwamba mnazicheza mechi zao. Ni kweli Simba mnahusika Young Africans kufanya vibaya?
Binafsi sisi hatuwezi kucheza mechi za Yanga kwa sababu kila mmoja ana timu yake. Yeye ana timu yake inaitwa Yanga, Simba na timu yake inaitwa Simba. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu unapokuwa na timu lazima ukubali kwamba mimi msimu huu niko vibaya. Kwa kiuhalisia Yanga ni mbovu msimu huu. Na ndio maana unakuta hata wachezaji wake namna wanavyocheza wewe unaona kabisa hawana hadhi, lakini hata mechi za timu ndogo ambazo wanashinda unajua kabisa wanashinda kwa mipango mipango, na ndio maana ukienda kwenye timu kubwa wanaonyesha sasa ule ubovu wake ambao aliokuwa nao. Jana ameenda kucheza dhidi ya Ibenge ambaye ni Azam FC. Unaona kabisa daraja mawili tofauti, kwamba hili daraja dogo, hili daraja kubwa, nani ana quality player, nani ana quality player. Sajili zao za kuokotana okotana jana zimewaumbua kwamba daraja lao ni la kawaida. Kafanya sabu zote, mwenzake hajafanya sabu ya aina yoyote. Ile ndio inaonyesha ukubwa wa timu. Kwa hiyo binafsi msimu huu Yanga kama atachukua ubingwa aendeleze kuendelea pale pale alipoishia, na ndio maana mimi huwa nasema kila kitu huwa anabebwa. Kwa hiyo tunaona binafsi mechi ambazo Yanga abebu, mnaona bora wake. Tumeenda na Tanzania Prison, pia tumeona na Azam utofauti wao ukoje.
Kwa hiyo sajili za Young Africans ni za kuokoteza okoteza.
Wamefeli. Yaani wamefeli. Yaani Depo anangoja mechi na Lipuli ndo aje kufunga. Mechi na JKT, mechi si na nani aje kufunga. Lakini mechi na wakubwa hawezi kufunga. Huyo mchezaji. Lakini Okello tangia amekuja namba zake hazimbebi. Wamengoja mpaka apige penati, sio kuokota huko. Damaro Camara amekuja kama yani yule Damaro yule angempeleka pale Jangwani, hayo analisha wale vyura wanaolia pale wale. Yaani ndo kazi yake, lakini kwa mpira umemshinda binafsi. Kwa hiyo unaona kabisa daraja lao la kawaida, lakini pia waache kulilia waamuzi. Unanielewa? Binafsi daraja lake la kawaida. Daraja lake la kawaida sana, na wakimtegemea yule atakuwa amefeli, kwa sababu hata jana kuna sehemu unaona kabisa ya kuachia mpira, yeye aachie mpira. Anajikuta Messi na wakati uchezaji wake ni wa kawaida sana. Ukitaja wachezaji wa kawaida ligi yetu unaweza kumtaja Pacome kwa sababu daraja lake linaonekana kabisa. Unajua mchezaji unapokuwa kwenye timu kubwa na wenzako wameondoka kwenye namba hii, lazima wewe utendee haki na uonyeshe kwamba mimi nipo katika timu hii tangia muda mrefu. Lakini Pacome haonyeshi ule ubora ambao yeye kuwa tangia nini? Tangia muda mrefu anaonekana kabisa mara anafanya hivi. Kuna vitu vingine anavifanya sio vya kufanya mchezaji mkubwa. Kwa hiyo daraja lake la kawaida ni daraja lile lile la kina Mwangosi, yani Okello na nani yule na Mwangosi ni wachezaji ambao wanalingana, yani daraja la kina Mwangosi.
Bana, mbona umeenda mbali sana mtaalamu?
Nimeenda mbali wapi?
Kwamba Mwangosi tena anahusikaje hapa ndugu yangu?
Yani ndio madaraja yao. Yani daraja lake kama Mwangosi.
Yaani Okello ndo daraja moja na kina Mwangosi.
Yani Okello, yule Depu, Pacome, sio nani yule Damaro Camara, daraja lao lile la Mwangosi. Wote sema kuja kwenye dirisha dogo. Kama mkuja kwenye dirisha dogo, huyu Pacome ndo amekuja dirisha kubwa. Daraja lao sawa tu. Unanielewa? Na hata aina ya wachezaji wao ni sawa, ni wachezaji ambao wanafanana. Kwa hiyo binafsi kwa Pacome bado kwanza anatakiwa ajitahidi atuoneshe msimu huu kadolola zaidi, afadhali hata msimu uliopita alikuwa anabebwa na ubora wa wachezaji wengine.
Pengine ni kuchoka, kutumika mara kwa mara, ama umri nao kwenda ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza ikamfelisha.
Sasa yule na engineer mkubwa yule.
Engineer Hersi na Pacome.
Mkubwa Pacome, kwani wewe huoni? Sura si inaonyesha? Sura yake inaonyesha. Swala la umri ndio maana tunalizungumza kila siku, kwa sababu kusema mchezaji kutumika, mchezaji maisha yake mpira, atakuwa acheze mpira. Unasemaje katumika? Au baada ya kucheza mpira ameenda kubebeshwa nani kazi nyingine? Au amepewa pale kubeba beba nani, kubeba beba vyakula vya kwenda kulisha vyura. Sasa anacheza mpira kila siku. Kama anacheza mpira kila siku, maana yake anatakiwa aonyeshe kila siku. Unanielewa? Umedrop mechi mbili moja, sio una drop kila siku. Maana yake unadhihirisha wazi kiwango chako kiko daraja la nini? Daraja la chini. Kwa hiyo Pacome yani kwa msimu huu yani aonyeshe, lakini pia mimi nashangai kwa sababu umri wake umeshaenda. Kama umri umeenda wanatakiwa kubadilika. Lakini pia tunaiomba bodi ya ligi isiendelee kuwa mali halali ya Yanga.
Bana, wapo tena bodi ya ligi tena ndugu yangu.
Kwa sababu tumeona matukio mengi yanawafeva Yanga. Unanielewa? Yanga sasa hizi ubora hamna. Kama ubora hakuna, tunataka bodi ya ligi itende haki ili twende tukajue timu bora ni ipi. Unanielewa? Bodi ya ligi ikitenda haki tutajua timu bora ni ipi. Lakini kama bodi ya ligi haijatenda haki, hatutojua timu bora ni nini? Ni ipi? Kwa hiyo nataka tujue timu bora ni ipi, lazima tuiambie bodi ya ligi tendeni haki kwenye michezo, lakini pia waamuzi watende haki. Lengo letu tujue timu bora. Mnanielewa? Mimi ninaamini kwa mfano kama ile mechi ya Prison ingekuwa imepigwa kule alikopanga Prison, mtu mzima alikuwa anaaibika. Unanielewa? Lakini baada ya bodi ya ligi kuifavor wakabadilisha maamuzi. Lakini pia baada ya bodi ya ligi kutengeneza mazingira mengine ndio unakuta mchezo unabadilika. Lakini pia hata Azam sio mechi ya kupeleka pale kwa Mkapa. Mashabiki 2000 unapelekaje mechi kwa Mkapa? Peleka nyumbani kwako Chamanzi. Unanielewa? Mechi hiyo mechi sio unapeleka sehemu ambayo unaona kabisa unajibana. Unanielewa?
Kwa hiyo shabiki la Kafu unataka kusema kwamba Simba bingwa msimu huu?
Kwa staili Kama bodi ya ligi itatenda haki, ndio maana nikasema bodi ya ligi itende haki, Simba anaweza kuchukua ubingwa. Simba anachukua ubingwa bila hata kupingwa.
Bado alama 3 ambapo ukishinda kipolo chako
Alama 3 mimi ndio za kwangu anazo yeye.
Bana, acha masiala bana.
Msimu alama 3 anazo yeye.
Unaenda kumfunga yeye mwenyewe.
Yaani Meja Samuyo hiyo mechi yetu inaenda.
Hiyo dabi ya round.
Yaani dabi round ya pili tunataka tupeleke Meja Samuyo ana alama zetu 3. Na ndio pale tunaenda kutangazia ubingwa mbele yake. Kama alivyochukua ubingwa msimu uliopita kwa sisi, na sisi msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa mbele yake. Kwa hiyo mimi ninaamini Simba tuko vizuri zaidi ya Yanga kwa sababu wewe mwenyewe unaona kwenye mechi kubwa Simba anafanya nini na kwenye mechi ndogo Simba anafanya nini. Unajua unapocheza mpira kihalali, unapokutana na mkubwa inakusaidia mechi, lakini ukicheza kwa kuungaunga. Mimi nataka nikuulize swali. JKT alikuwa anaongoza ligi kabla ya kucheza vipolo vyetu. Wa kumfunga goli zile Yanga pale. Yaani unaona kabisa utofauti wa hii timu imeamua kujishusha kwa sababu ya Yanga. Unanielewa? Lakini ingecheza kihalali maana yake tulikuwa tunaanza kuhesabu pointi pale. Unanielewa? Watakuwa wakubali kwamba timu lao msimu huu mbovu. Na tayari nishasikia wanaanza kulalamikia waamuzi. Wao walisema wakiwa Zanzibar, waamuzi wamalize mpira dakika 90. Baada ya dakika 90 hakuna matokeo mengine. Nasikia sasa hizi watu wanalalamikia penalti ya jana. Ile sio penalti. Mwamuzi kakata, we nani? Yaani mwamuzi anaona kwa macho mawili Benjamin Mkapa. Wewe shabiki uone zaidi ya mwamuzi. Huo ni unafiki. Waamuzi kwa Yanga hawana lawama. Wamewabeba na saizi wamewachoka kwa sababu timu lao ni bovu. Sababu huwezi kubeba kwenye nini? Kwenye timu mbovu.
Kocha Pedro kibarua chake ni kama kinaanza kuwa kigumu.
Kwa mechi mbili sare. Au kibarua chake kinakuwa kigumu.
Performance pia inayoendelea.
Performance yake. Kwani mimi niliwaambia kama kocha wao mbovu?
Sema mapema.
Mapema tu nilisema huyu kocha mbovu, lakini kwa uvumilivu wao ndio wamemvumilia. Unanielewa? Yule kocha na wao wanaendana nao, lakini pia washangae. Unajua watu hapa wote wameshabikia Yanga ya nani ujue ya JSM ujue. Kipindi cha ufadhili wa JSM. Yanga ndio mpira wake wa kukaa nyuma kwenda kuvizia kukimbia kimbia.
Huu ndio mpira halisia.
Yaani huu ndio huyu kocha anacheza mpira halisia wa Yanga. Huu ndio mpira wa Yanga. Watoto wote walioshabikia Yanga ya JSM ndio maana wanapata tabu kujua mpira wa Yanga, lakini huu ndio mpira wa uhalisia wa Yanga. Yanga anaweka container anakimbia. Kipindi hiko nataka tuwakumbushe. Wingali kwa Simon Msuva, wingali nyingine alikuwa Juma Maazi. Kwa sababu Ngasa amemkuta mwishoni mwishoni. Na Ngasa inapigwa kulia kushoto hiyo kamba kamba tena. Au ile ngoma ile inapigwa kwa ngoma inapigwa kwa nani? Ilikuwa mpendo kukimbia kimbia. Yaani mnakutana golini. Kwa binafsi daraja lake la kawaida. Daraja lake la kawaida sana, na wakimtegemea yule atakuwa amefeli kwa sababu hata jana kuna sehemu unaona kabisa ya kuachia mpira, yeye aachie mpira. Anajikuta Messi na wakati uchezaji wake ni wa kawaida sana. Ukitaja wachezaji wa kawaida ligi yetu unaweza kumtaja Pacome kwa sababu daraja lake linaonekana kabisa. Unajua mchezaji unapokuwa kwenye timu kubwa na wenzako wameondoka kwenye namba hii, lazima wewe utendee haki na uonyeshe kwamba mimi nipo katika kwenye timu hii tangia muda mrefu. Lakini Pacome haonyeshi ule ubora ambao yeye kuwa tangia nini? Tangia muda mrefu anaonekana kabisa mara anafanya hivi. Kuna vitu vingine anavifanya sio vya kufanya mchezaji mkubwa. Kwa hiyo daraja lake la kawaida ni daraja lile lile la kina Mwangosi, yani Okello na nani yule na Mwangosi ni wachezaji ambao wanalingana, yani daraja la kina Mwangosi.
Sana mtaalamu.
Nimeenda mbali wapi?
Kwamba Mwangosi tena anahusikaje hapa ndugu yangu?
Yani ndio madaraja yao. Yani daraja lake kama
Yani Okello ndo daraja moja na kina Mwangosi.
Yani Okello yule Depu, Pacome, sio nani yule Damalo kama daraja lao lile la Mwangosi, wote sema kuja kwenye dirisha dogo. Kama mkuja kwenye dirisha dogo, huyu Pacome ndo amekuja dirisha kubwa. Daraja lao sawa tu. Unanielewa? Na hata aina ya wachezaji wao ni sawa, ni wachezaji ambao wanafanana. Kwa hiyo binafsi kwa Pacome bado kwanza anatakiwa ajitahidi atuonyeshe msimu huu kadolola zaidi, afadhali hata msimu uliopita alikuwa anabebwa na ubora wa wachezaji wengine.
Ni kuchoka, kutumika mara kwa mara ama umri nao kwenda ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza ikamfelisha.
Sasa yule na engineer mkubwa yule.
Engineer Hersi na Pacome.
Mkubwa Pacome, kwani wewe huoni? Sura si inaonyesha. Sura yake inaonyesha. Swala la umri hilo ndio maana tunalizungumza kila siku, kwa sababu kusema mchezaji kutumika, mchezaji maisha yake mpira, atakuwa acheze mpira. Unasemaje katumika? Au baada ya kucheza mpira ameenda kubebeshwa nani kazi nyingine? Au amepewa pale kubeba beba nani, kubeba beba vyakula vya kwenda kulisha vyura. Sasa anacheza mpira kila siku. Kama anacheza mpira kila siku, maana yake anatakiwa aonyeshe kila siku. Unanielewa? Umedrop mechi mbili moja, sio una drop kila siku. Maana yake unadhihirisha wazi kiwango chako kiko daraja la nini? Daraja la chini. Kwa hiyo Pacome yani kwa msimu huu yani aonyeshe, lakini pia mimi nashangai kwa sababu umri wake umeshaenda. Kama umri umeenda unatakiwa kubadilika. Lakini pia tunaiomba bodi ya ligi isiendelee kuwa mali halali ya Yanga.
Bana, wapo tena bodi ya ligi tena ndugu yangu.
Kwa sababu tumeona matukio mengi yanawafeva Yanga. Unanielewa? Yanga sasa hizi ubora hamna. Kama ubora hakuna, tunataka bodi ya ligi itende haki ili twende tukajue timu bora ni ipi. Unanielewa? Bodi ya ligi ikitenda haki tutajua timu bora ni ipi. Lakini kama bodi ya ligi haijatenda haki, hatutojua timu bora ni nini? Ni ipi. Kwa hiyo nataka tujue timu bora ni ipi, lazima tuiambie bodi ya ligi tendeni haki kwenye michezo, lakini pia waamuzi watende haki. Lengo letu tujue timu bora.
Mnanielewa? Mimi ninaamini kwa mfano kama ile mechi ya Prison ingekuwa imepigwa kule alikopanga Prison, mtu mzima alikuwa anaaibika. Unanielewa? Lakini baada ya bodi ya ligi kuifavor wakabadilisha maamuzi. Lakini pia baada ya bodi ya ligi kutengeneza mazingira mengine ndio unakuta mchezo unabadilika. Lakini pia tuchangae. Kocha kawarudishia mfumo wao wa zamani ambao Yanga walikuwa wanaumizi tangia muda mrefu. Kwa wasimlamu kocha. Kocha apewe maua yake, apaliliwe na apewe muda.
Shabiki la Kafu, tutakuja kuongea mengi ndugu yangu, mambo ni mengi sana. Mimi nikushukuru sana kwa wakati.
Asante sana.